Kutokana na umaarufu wake, naibu wa rais aliweza kutoa ushindi na kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Kama tunaelewana bwana, tuko pamoja watu wa Lodwar. Hii madharau lazima tukomeshe. Ndio hawa watu.
Kutokana na siasa zake ni mtu aliyejiachilia na kufikiwa na kila mtu na kuweka umaarufu mkubwa zaidi taifa la Kenya.
Tutamumalizia na akilete kisirani tutamuweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo.
Wakati wa kampeni zake aliwaahidi wakazi na Wakenya wote kwamba atawatumikia.
Au ya hawa watu iendelee? Mtakubali hii madharau iendelee? Bwana Kitendawili, hata kama ulizaliwa kwenu unavalishwa suit. Sisi tarehe 9 mwezi wa 8 tunaunda serikali ya mahasla. Ama mnasemaje watu wa Lodwar?
Hata hivyo, aliahidi wakazi wa kaunti ya Turkana na Wakenya wote bima kwa wote bila malipo.
Afya ya kila Mkenya ambaye itakuwezesha uende hospitali.
Rais mtukufu aidha aliweza kuwaahidi Wakenya kwamba atapunguza gharama ya chakula kwa wote.
Kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Nimeenda mwenyewe kuanzisha Turkana kule North kwa Nakuleu. Tumeenda Turkana South. Nilienda mwenyewe tena Turkana East. Leo tuko.
Hata hivyo, mama ni moja aliyetoa ubingwa wa katika wadi ya Lodwar Township aliomba wote kuungana kwa pamoja.
Nitawatumikia. Wenye walipigia Iba nitawatumikia, wenye walipigia Hale, nani Anasto nitawatumikia. Alice mama na mama Aramram, kujeni kama wamama tufanye kazi pamoja na vijana wetu. Nashukuru watu kugawa mimi na watoto wangu kwa sababu
tunaamini viongozi watatupa tumaini la kuwachagua licha ya mtu kutoka familia ya chini kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Silas Rubani, kipindi Ahadi za Jamii, hapa Jamii Radio. Endelea kushare na kusubscribe YouTube yetu.